Moro akipambana vizuri kabisa na David Bryson, lakini anapiga Metacha Mnata anakamata mpira ule. Metacha anapiga ile gonga pale kichwa, kuna mtu mbele kwa Yanga, wote wako nyuma. Wanaanza tena, Israel Mwenda anapiga ile moja ndefu kabisa. Vijana timu ya KMC wametulia, wanacheza mpira mzuri kweli kweli, anafinywa mtu pale, anacheza pale vizuri kabisa Kenny. Haya, unaingiza moja nzuri kabisa kule Hassan Kabunda kule na Bakari Mwamnyeto anawekwa chini, mwamuzi anasema ni nini hiyo? Metacha anza, anaanza kule pake vizuri kabisa Farid. Farid kwake Faisal Salum. Faisal anamwacha kule pembeni kabisa Kibwana. Kibwana Shomari. Kibwana anamwacha kule Sapong. Sapong anakwenda bado Sapong. Anacheza kule kwake tena Kibwana. Kibwana anacheza ule mpira mzuri kabisa kwa anamwacha Faisal. Faisal kwake Mukoko. Mukoko huko kwake Yasin Abdalla. Yasin anamwanzia Faridi. Faridi anakwenda kule pembeni kabisa Faridi. Faridi anakwenda sasa Farid Mussa. Musa anaingiza kule katika lango la Kioto, mpira nje na kona. Cheza vizuri kabisa hapa. Jean Mugiraneza inakwenda kupigwa kona hiyo kuelekezwa katika lango upande huu wa kaskazini mwa uwanja huu wa CCM Kirumba. Farid Mussa anakwenda kupiga kona hiyo. Sikiliza hiyo, anapiga kona moja nzuri kabisa. Haya, kuingia kwake Farid Mussa kunawafanya Yanga, cross nzuri kabisa ile iliyopigwa naye Farid Mussa inakutana na kichwa chake huyu mchezaji hatari kweli kweli. Nikizungumzia mwanzoni, ana historia nzuri katika uwanja huu akichezea mbao. Waziri Junior, kichwa chake kinamwacha Juma Kaseja na kuingia nyavuni. Yanga 2 KMC wana bao 1. Mwalimu,
Amefunga goli zuri. Bahati nzuri Waziri kakaa kajiuliza, mwanzoni hajacheza vizuri, lakini sasa hivi ameonyesha kwamba Waziri ni nani katika uwanja huu. Nampongeza kwa goli lake la ujasiri.
bao ni 2, Yanga 2. Moja kati ya mechi tamu kweli kweli nilizotangaza toka nianze utangazaji. Moja ya mechi tamu na nzuri. Picha ya uwanja wa CCM Kirumba ni nzuri. Haya, inakwenda kupigwa faulu kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Anakwenda kupiga David Bryson. Kichwa kizuri kabisa chake Waziri Junior kinaiandikia Yanga bao la pili. Naingiza moja nzuri kabisa katika lango. Gonga tena pale kichwa kwa Hassan Kabunda. Kabunda sasa. Kabunda bado na mpira, Kabunda anaingia nao kati bado, lakini anakataa pale Kibwana toa mpira nje na kwa kona. Mpira unakuwa ni kona, ule unakwenda kupigwa kuelekezwa katika lango hili la timu hii ya Yanga kusini mwa uwanja wa CCM Kirumba. Anakwenda kupiga kona ile pale ni Emmanuel Mvuyekure akiwaambia sogeni kati hapo, bado uwezo tunao, dakika ni nyingi. Inapigwa pale moja nzuri kabisa katika lango timu ya Yanga. Hatari kwa Mvuyekure anaingiza wewe. Hatari kwa kicheza vizuri kabisa pale Bakari Mwamnyeto. Unakuja huku mbele kabisa huku sasa anagonga pale vizuri kabisa Israel Mwenda. Anaingiza lakini anakamata pale goalkeeper Metacha Mnata akipiga danadana na ukamata ule mpira. Anza pembeni kwake Farid Mussa, mtoa pasi ile. Farid anakwenda. Farid Musa sasa Farid, Yanga wanatakata. Anamwachia pale vizuri kabisa huku Lamine Moro. Lamine Moro ananyanyua kule Tuisila, Tuisila anakwenda kule Tuisila, Tuisila Kisina anakwenda kule Tuisila, Tuisila anamzunguka mtu pale Tuisila, bado Tuisila anawekwa pale, mwamuzi anasema Tuisila umechukua nguvu zaidi na kwa ni foul. Kusha anza haraka haraka huku. Anachukua kule Mvuyekure. Mvuyekure sasa wanakwenda vijana wa timu hii ya KMC. Wanacheza mpira mzuri kweli kweli. Hii timu siku zote ilikuwa iko wapi? Vijana wa Kinondoni hawa. Haya, cheza kule Mvuyekure tena. Anamwachia pale vizuri kabisa Israel Mwenda. Mwenda anazunguka pale, anarudisha nyuma sasa, wanaanza tena pale vizuri kabisa huku anacheza pale chini Mugarineza. Mugarineza anamwachia tena pale vizuri kabisa Israel Mwenda. Mwenda kwake Mugarineza. Wako katika upande wa timu ya Yanga, anaongeza moja nzuri kabisa kule, lakini anaiachia pale Kibwana Shomari kutoka nje na kwenye goal kick. Asante sana udhamini wetu Hitmax, wembe bora kabisa huu. Wembe ambao utumiapo basi katika kuweza kujiweka katika hali ya usafi katika mwili wako hutajutia kabisa unapoweza kutumia wembe huu wa Hitmax. Nondo Bora kabisa nchini hapa, nondo za kama 500. Utumia hapo katika ujenzi wako basi. Nyumba yako hata lije tetemeko ama lije nini, mvua zinyeshe kiasi gani. Na nikiangalia hapa uwanja CMC Kirumba, unajua umezungukwa na milima. Nyumba nyingi naona zimejengwa milimani kule. Likija tetemeko hapa, kama huna nondo za 5 kama 100, basi shughuli inakuwa ni pevu kweli kweli, lakini nadhani nondo nyingi zaidi. Nyumba nyingi zimetumia nondo hizi. Mbet mchezo huo bandasibu nyumba mabingwa. Piga nyota 149 nyota 19 reli uende kujishindia pesa lukuki. Tabiri mechi mbalimbali zilikuwa zinaendelea, mtu kala tatu huko La Liga. Waliotabiri sasa hivi ni mamilionea, wako viti virefu tu. Piga kitu dawa tatu, dawa maumivu hii. Kwenda kule Garineza anaingiza kule Mvia kule. Cheza pale vizuri kabisa pale Lamine. Unatolewa tena ule mpira nje na kwa ni wa kurusha huku. Bao ni mbili. Unakwenda kurusha ule mpira, dakika zilizokwenda ni ngapi? Ngoja nichungulie hapa. Matangazo moja kwa moja TBC yakikuletea kutoka huku, dakika ni 21. Shukrani sana wadhamini wote. Napigwa moja nzuri kabisa kule. Lamine Moro anacheza ule mpira. Unatoka nje na kuwa ni wa kurusha kuelekezwa katika lango hili la timu hii ya Yanga. Amekusha anza KMC, utafikia wameingia sasa hivi uwanjani. Hawachoki bana. Wanapeleka mpeta mpeta kweli kweli yani. Chukua kule vizuri kabisa Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto anapiga moja nzuri kabisa huku, lakini anagonga vizuri kabisa kule, chukua Mvie kule. Mgarineza sasa, Mgarineza, bao ni 2-1. Anamwachia pale vizuri kabisa David Bryson. Bryson kwake Mgarineza tena. Mgarineza anazunguka anapiga moja nzuri kabisa huku, lakini hakuna mtu, mpira unatoka nje na kwa ni wa kurushwa. Tangaza mchezo kama huu, shuti uwe na maji pembeni. La sivyo koo linaweza likakauka. Mpira ni mkali mzuri. Mashabiki ni wengi waliojitokeza hapa katika uwanja huu. KMC ni moja kati ya timu bora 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 nilopata kuiona. Wanacheza mpira mzuri. Habib Kondo, kongole kwako. Fundisha timu hii, vijana hawa wadogo kabisa. Chukua kule Faisal Salum. Anazidiwa pale katikati, cheza pale vizuri kabisa. Pembeni huku Israel Mwenda. Mwenda sasa anamwachia pale Mvie kule, gonga pale kichwa toka huku nje na kwa ni wa kurusha. Mpira unakuwa ni wa kurusha sasa kuelekezwa katika lango hili la timu ya KMC. Dakika zinakimbia kweli kweli. Kipindi cha pili bao ni 2 kwa Yanga, vijana wa timu ya KMC wakiwa na bao moja. Unakwenda kurusha ule mpira kule haraka haraka sasa. Wanakwenda kurusha vijana hawa wa timu ya KMC. Asante sana Dr. Milulu. Cheza pale vizuri kabisa huko, anachukua Mukoko Tonombe, anamwachia pale vizuri kabisa Lamine Moro kwa Bakari Mwamnyeto. Mwamnyeto Yasin Mustafa. Yanga wanakwenda.